Lakini nyinyi mumeweka amani, na nimegundua siri yenu ni nini. Siri yenu ni kukuwa na Mungu, kwa sababu mnaheshimu Mwenyezi Mungu na mnaheshimu wazee wenyu na mnaheshimu watoto wenyu, na ndio umefanya mpange mwende mpaka hapo. Vile chair lady amesema, from 2014 mliponiita tukapeana title mia ngapi? 200. Mkaniita tena tukapeana mia ngapi? Mkaniita mara ya tatu. Sasa mmeita safari ya ngapi? Ya nne. Hiyo ni title 800 ile mko naye. Na nikagundua kitu kingine ndani yenu munaye. Na ndio unasikia kupanda mbegu ya mama kwa boma. Umepanda mbegu ya kusaidia wazee na watoto na kila mtu. Sababu ya kusema hivi ni hii. Niliona siku hiyo nikipeana mpaka leo, na hata leo pengine itakuwa namna hiyo. Ninaona nyinyi mmepata, lakini naona unaindia mtoto yako msichana anapata. Unaindia kijana yako anapata. Unaindia msichana kijana huyo ameoa mtoto yako anapata. Sasa hiyo si umejenga boma? Mtoto mpaka semeji kila mtu amefanya nini? Ameweza kupata boma. Kwa hivyo ninashukuru sana kwa sababu mwenendo wenyu ni wa maana sana, ile mnafanya kwa kuweza kupanga mipangilio yenyu. Na siichukui kwa urahisi. Nataka kuambia wamama, nyinyi ambaye tuko nanyi hapa, Mungu awabariki sana. Na Mungu awe nanyi kwa kazi nzuri ambayo mmefanya. Mumeonesha, mmedhihirisha mtaweza kufanya kazi nzuri sana. Na nyinyi si watu ya kusema ati mjaribiwe, mnajulikana, mmetengeneza foundation yenu. Na mimi nitakuwa nanyi. Mimi sitawaacha. Na mimi najua hata kwa kura mlinipa kura. Hakuna mtu ajui vile ilienda. Kuna mtu ajui? Hapana. Lakini ilienda ikiwa na sababu. Jona akitumwa Nineve alipokataa alifanywa mambo kama haya. Mpaka akapelekwa nini? Nineve. Mimi sina shida kwa sababu niliwafanyia kazi mzuri. Nikawajengea mashule, nikajengea mashule, nikajenga police station ile mlikuwa naimbia hata president wetu sasa. Si ndio Samuel Arap Ruto? Si mlimuimbia hapo akifungua Lanet station? Akakuja hiyo hata ikapigwa ikaharibiwa. Sasa saa hii nani anaibika? Watu wale waliharibu. Ruto ni nani sasa leo? Si ni rais wetu? Mimi ni nani leo? Ni CS wenyu. Kwa hivyo Mungu akisema atakubariki, hakuna atakayezuia. Hata nani? Hata nani iwezekani. Hata ukiibiwa kura, hata ukifanywa nini, bado Mungu atafanya nini? Mungu atakubariki. Ni namna hiyo. Kwa hivyo mimi nashukuru sana kwa mama. Nataka kuambia hivi. Kuna kesi kidogo ambayo inaendelea ya sababu ya viti yetu ya CAS. Lakini tutashinda kwa sababu ya maombi yenu. Na hiyo itaondoka. Na wacha niwaambie, sasa pahali mimi nimekuta nyinyi, nilikuta kwa migonda. Na mimi nimekuja kwa miguu. Sasa hiyo mambo itakuwa namna gani? Sawa kabisa. Sasa hakuna pahali ya kufunguliwa na mtu. Legislator akizuia kidogo kumaliza title yenu mnaniambia mara moja. Hiyo kazi inafanya nini? Inafanyika. Najua kupata title deed ni shida sana kwa sehemu zingine, lakini tunarekebisha. Ministry yetu tukiwa na mheshimiwa wetu, rais wetu, tukiwa na mwingine mnamjua sana, famous sana, anaitwa Riggy G. Mnamjua? Mnajua Riggy G? Rigathi Gachagua. Huyo ni mtu ya nguvu. Si mnajua? Na mimi naona watu wengine nasema, oh, Riggy G anapigana sana kwa kisiasa na nini. Mimi niwaulize, wakati Ruto alikuwa na Uhuru, nani alikuwa anapigana sana kwa siasa? Si ni Ruto? So it is the same thing. Lazima deputy president atetee mkubwa yake. Kama si namna hiyo, lazima atetee nini? Na tuna ajaba hau, ni moyo huo. Ni moyo mtu na ajaba. Na mjue muwe na furaha ya hiyo mzee. Ameuma kidole yake moja akasema hii kidole labda nikate, lakini lazima nimalize mambo ya pombe. Na si mnafurahi sana kwa hiyo. Kama maisha yetu pamoja na kuweza kuangalia mambo ambayo yataweza kutusaidia. Kwa hivyo mambo ya kanisa tunasema ni pole sana kwa vile imefanyika pande hiyo, na tunaomba sehemu nyingine itotokee mambo kama gani. Lakini pia tujue Hiyo sio ya kusema sasa sisi wote tuanze kupigana na makanisa. Hapana. Sio makanisa yote iko namna gani? Kama ni moja ni moja, hakuna pahali hakuna mbegu mbaya. Kana tiguo? Si hata Yesu aliteremsha mtu mwingine hapa chini. Eh? Ama mjuagi shetani alikuwa nani? Si alikuwa malaika? Akasumbua Yesu akaambiwa teremka, Mungu akaambiwa teremka wapi? Hakosagi pahali kuko na watu ya aina hiyo. Lakini ikija inatupea nguvu ya kuomba zaidi. Tusikutane na mambo kama gani? Mambo kama hayo. Na hiyo ndio ningesema mweke hiyo na muombee serikali yetu na tupigane na mambo ya pombe. Chief, pombe. Rigathi anakuja. Tunamwalika anakuja hapa. Eh? Na akikuja hapa tunajua ni serikali. Mimi naanza kuangalia machifu wale wanaendesha pombe. Nitamwambia huyu, unataka kwenda nyumbani? Unataka kulitaa mapema? Mimi nimeanza kuangalia register, naanza kusema chifu wa ndimu pombe inaendelea. Chifu wa pahali fulani pombe inaendelea. Haya, nitaanza kusema hata headquarter yetu pahali OCPD yako pombe inapikiwa hapo nyuma ya nyumba. Afanye kazi yake, ule mwingine afanye kazi yake. Hiyo ni ubaya kusema namna hiyo. Ukithitanga mundu aremetwo ni wira. Igĩtia ainuke. Ainuke. Arĩa angĩ marute wĩra. Akorwo arũme mũtikwenda kũruta ũguo, macibu twĩna atumia. Twandĩke atumia aya. Matuĩke macibu. Na matikwenda ciana ciao ikue. Si namna hiyo? Lakini hatuna vita, lakini tupigane na pombe ifanye nini? Kwa hivyo asanti sana. Ningerudisha program kama kuna mambo mengine. Nashukuru MCA ile kazi mnafanya. Sisi watu ya Kenya Kwanza hatuna ubaguzi ati huyu alikuwa wapi. Mtu alichaguliwa, alichaguliwa kwa haki. Namna hiyo, si tuendelee tufanye kazi pamoja. Na yeye nauliza sasa, wewe sio ulichaguliwa na Azimio UDA? No, nani alichaguliwa hapa kwa grupu yenu na nini na Azimio? Wale wako nje wa Jeff, hebu mwende mwaulize kama walichaguliwa na walichaguliwa na katiba ile tuko naye, mwaulize kama hao walichaguliwa wajumbe, MCA, governors, senators, women rep, si waliresign kama hii serikali iko kama ABC kufanya kazi mzuri? Si namna hiyo? Si waliresign? Sasa wao watu walichaguliwa kwa njia mzuri. Mtu mmoja tu yule anakosaka kula kila siku ni mmoja tu. Kwa sababu naye anakuwa ni mtu wa kulegalega, hakuna uhaki yake. Kazi yake ni kulegalega. Si ni Raila Odinga peke yake. Sasa kama wengine walichaguliwa, na msikie watu yangu niwaambie, mimi ni wakumwambia wazi. Hii Raila anasema sawa, anasema hii uchaguzi ilikuwa imeibiwa. Msichana yake ameenda na hii serikali amechaguliwa, ako Yala. Si ako Yala? Si anafanya huku? Haya, Kalonzo kijana yake yako wapi? Si ako Yala? Na alichaguliwa na nini? Yala. Na hii serikali. Raila Odinga ndugu yake yule mkubwa amekuwa nominated. Si yako wapi? Ai, kweli hapo iko ukweli. Iko ukweli.